Nimefurahi pia kukutana na waigizaji wenzangu, wafanyakazi wenzangu, naweza kusema hivyo. Hii unajua, unapokutana na watu ambao mna barikiwa sana, barikiwa, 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 barikiwa sana.
Hii ndio Chunya, hii ndio Chunya, hii ndio Chunya.
Asante sana, asante sana, shukrani,
Wapi Lianzi, wapi Lianzi, walianzi.
asante sana. Haitaki. Asante sana. Unapokutana na asante sana, thank you. Unapokutana na wafanyakazi wenzako inakuwa ni fursa. Nilipata bahati ya kuongea na mkuu wa wilaya na mbunge wetu, namna bora kabisa tunaweza tukasogea kutoka hapa kwenda mbele. Nafikiri tulikuwa na discussion kubwa ambayo nisingependa kuirudia, lakini bado nasema you guys, you can stand on your own na kutengeneza maisha yenu. Nachotakiwa ni kupata support kidogo. Ndugu zangu, maisha si kuishi tu. Maisha ni namna gani watu watakuzungumzia baada ya kuondoka. Kwa namna yoyote tunatakiwa tuhakikishe vijana hawa wanaweza kusimama na wakaendesha maisha yao. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kazi waliofanya, lakini baada ya hapo tutapata fursa ya kukaa nao kuangalia namna gani wanaweza wakaendesha maisha yao. Hiki nafikiri ndio kitu kikubwa kuliko kingine. Kama Dar es Salaam tuliweza, Mwanza wanaweza, Mbeya wamejaribu, kwa nini hawa washindwe? Nimefanya kazi ya uigizaji kwa zaidi ya miaka 25. Umri wangu ni zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo miaka hii iliyokuwepo ambayo Mungu anaendelea kunipa ni nafasi ya kukutana na wenzako na kusaidia pale ambapo unaweza. Kwa hiyo niko tayari kuwasaidia na niko tayari kukaa na nyinyi kuwasupport. Kama tunawasaidia kule Dar es Salaam, hata nyinyi tutawasaidia, ili Mungu akituita atasema uliwasaidia nini wenzako, nitawataja nyinyi.